Mtazamaji wa Ayo TV, tuko Misungwi ambapo siku kadhaa zilizopita tulipata taarifa kuna shabiki wa Simba ambaye alikuwa ni shabiki wa Simba damdam alipatwa na umauti mara baada ya inavyosemekana kwamba siku ya mechi ya Simba na Yanga, mara baada ya Yanga kupata penalty akawa amepata mshtuko ambao baadaye ulipelekea mauti yake. So tumefika kwenye familia yake hapa nyumbani, tunataka tuzungumze kidogo na familia namna hali ilivyotokea, lakini mpaka leo nini ambacho kinaendelea kwenye hii familia. Asalamu alaikum.
Wakusema hili
Alhamdulillah, poleni na msiba.
tushapoa.
Ndio.
Ndio.
Watanzania ambao wanatufuatilia sasa hivi wafahamu unaitwa nani kwa majina?
Mimi naitwa Sadara Juma, ni msemaji wa familia ya Bwana Shabani Jumanne.
Poleni sana kwa msiba.
Asante, tushapoa.
Ndio. Ni siku kadhaa zimepita, lakini kidogo tulitaka tufahamu namna siku hiyo ilivyokuwa mpaka marehemu anakuja kupatwa na mauti siku ya mechi ya Simba na Yanga ilikuwaje?
Ndio. Siku hiyo katika mji wetu wa Misungwi kulikuwa na mvua kubwa sana ambayo ilikuwa imeambatana na upepo mkali kiasi ambacho ilipelekea mpaka muda unafikia mechi inataka kuanza hatukuwa na umeme katika mji huu. Hivyo Bwana Shabani Jumanne kawaida yake huwa anakwenda pale jirani kuangalia mechi. Kwa hiyo hiyo siku alilazimika katika eneo lake la biashara kule ambapo kuna umbali kama mita 200 kutoka familia, kutoka hapa anapoishi, alilazimika kutune redio na kusikiliza mpira kwa njia ya redio. Sasa alipokuwa anasikiliza mpira kwa njia ya redio, baadaye ilivyoisha kipindi cha kwanza dakika 45, katika muda wa mapumziko pale dakika ya 52 umeme katika mji wa Misungwi ulirudi. Ndipo alilazimika kutoka kule sehemu anapofanyia shughuli zake na kuja kuangalia mpira kwa jirani yake anaitwa Mzee Saidi, Mwalimu Saidi. Sasa alipokuwa pale kabla hata hajaanza kuangalia mechi, alikutoka kule na kumbukumbu ya lile goli moja ambalo limefungwa na Yanga kwa kipindi cha kwanza. Kwa ile hali ndo iliyokuwa katika fikra zake kwamba lile goli moja ndio bado limetawala, kwa maana kwamba Simba imefungwa. Umeona? Kwa alipofika pale kwa jirani, ilipofika dakika ya 54 alipatwa na mshtuko, heart attack, yani alihisi moyo unatanuka. Na majirani aliokuwa nao pale akawaambia, bwana jamani, jamani, moyo wangu, moyo wangu mimi, moyo wangu nausikia moyo unatanuka, moyo unaachana, mguu, mguu, akawa anashikilia mguu wa upande mmoja uko umeelekea kama kupooza. Umeona? Sasa akawa analalamika vile. Sasa pale wakashikwa na sintofahamu. Sintofahamu, akawa kuna maneno anatamka, anasema bwana nisameheni, nisameheni kama nimekosea mnisamehee. Sasa wale wakapata sintofahamu ya kujua kwamba kwa nini anasema tumsamee na sisi hali ya kuwa tupo katika hali ya furaha ya kuangalia mechi na nini. Umeona? Kwa ile hali iliwashtusha. Mke wa huyu bwana mwenye familia alipokuwa anaangalia mpira mara kwa mara ndio sehemu ambayo alikuwa anaenda kuangalia mpira. Unaona? Yule mke wake ni nesi. Sasa wakatumia jukumu moja, wakatafuta bodaboda usafiri wampeleke hospitali, maana ni mita 300 kutoka hapa tunapoishi kwenda hospitali, ni mita 300 hadi 400. Akachukua pikipiki akamkimbiza hospitali. Alipomkimbiza hospitali pale wakaanza huduma ile za kumharakishia. Umeona?
Wakati huo akiwa bado yuko hai.
Akiwa hai. Umeona? Akiwa hai, ila tu alichokuwa analalamikia kwamba moyo unatanuka, moyo unatanuka. Sasa basi wakawa wameshauriana kwamba katika njia za kumfariji huyu mgonjwa, kwanza tuelewe sosi ni nini. Sosi ikionekana ni mechi ile, inawezekana ikawa imechangia. Kwa hiyo wakatumia maneno ya faraja ili kumfariji kwamba bwana, kama kilichokupa shock au hiyo pressure imepanda au imeshuka kwa sababu ya goli la Simba, tayari Simba, goli la Yanga, maanake kwamba tayari Simba washasawazisha kule goli.
Na Yanga. Okay.
Alipopewa zile taarifa akasema hata kama wamesawazisha, lakini kikubwa ni nini? Ni uzima wangu mimi. Kwa wakaanza juhudi pale hospitali za kushughulikia kumtundikia drip nini na nini, lakini juhudi zote hazikufanikiwa. Umeona? Na ndipo walimpima pressure, mpigo wa moyo ule mtambo kwa unashuka unapanda unashuka, akasema kwamba alikuwa na pressure ya kushuka ndio ambayo ilipelekea mauti yake.
Asia, poleni sana.
Asante.
Sawa. Marehemu Shabani alikuwa na umri gani?
Marehemu Shabani makadirio na miaka 48 mpaka 50.
Mpaka 50. Na alikuwa ni mshabiki wa timu gani?
Alikuwa ni mshabiki wa Simba, tena mshabiki kweli kweli.
Okay.
Ni mshabiki kweli kweli, yani alikuwa hataki sehemu yoyote Simba isemwe vibaya. Kabla mvua ilipokuwa inanyesha, alipokuwa kwa eneo lake la kazi, alivotoka kwenda kuangalia mechi ya Simba, alikuwa amevaa nguo za kawaida. Akasema ngoja nikabadilishe uzi wangu wa Simba ili nikaangalie nikashabikie timu yangu.
Na kwa haraka haraka amekuwa shabiki wa Simba kwa muda gani labda?
Amekuwa shabiki wa Simba mimi nafikiri tangu alipojitambua kwamba ni kijana, maana alikuwa ni mtu wa michezo. Hata hapo wilayani wengi wanamfahamu, hapo wilayani Misungwi ameshiriki sana, alikuwa ni golikipa. Ameshiriki sana kwenye michezo.
Nyuma kidogo kulikuwa na historia ya yeye kuugua na maradhi.
Maradhi aliyokuwa nayo, alikuwa na mara nyingi alikuwa anasema miguu inakufa kufa ganzi, umeona? Hicho ndio alikuwa anakisema sema, na tumbo lilikuwa linamsumbua sumbua, umeona? Nafikiri ndio vitu ambavyo alikuwa anavidai, madonda ya tumbo. Mara nyingi alikuwa anasema madonda ya tumbo.
Sawa. Marehemu ameacha mjane na watoto wangapi?
Marehemu ameacha mjane mmoja na watoto 6.
Watoto sita.
Ndio.
Wajukuu pia?
Mjukuu mmoja.
Mjukuu mmoja.
Mjukuu mmoja.
Okay. Na ndio alikuwa tegemezi la familia.
Ndio alikuwa tegemezi la familia.
Okay.
Ndio.
So sasa hivi mnaishije? I mean, familia inaishi vipi?
Familia mpaka sasa hivi imepitia wakati mgumu kwa sababu yeye ndo alikuwa kila kitu hapa. Kwamba alikuwa akitoka, akirudi ndo anarudi na chochote. Hakuna vyanzo vyovyote ambavyo tuseme kwamba mnaweza mkashika hapa, mkashika hapa, familia ikajiendesha. Kwa hiyo yeye ndo alikuwa tegemezi na ameacha watoto wengine wanasoma, umeona?
Sasa. Sawa. Bana sisi tunawapa pole sana na Mwenyezi Mungu aendelee kuwatia nguvu. Labda chochote ambacho unaweza kuambia watazamaji ambao tunatazama, kwa atakayeguswa kwa lolote, atakayesaidia familia, na kama kuna mtu pengine anatutazama sasa hivi labda ni mwenyeji haya maeneo ya Misungwi ama Mwanza kwa ujumla ama kanda ya Ziwa au vyovyote vile, labda pengine anahitaji kuja kuifariji hii familia, hebu mwelekeze akifika Misungwi anapitia maeneo gani ili aweze kupafikia nyumbani.
Ndio. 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 Sawa, ukitaka kuja kwa marehemu Shabani Jumanne, unashuka pale stendi ya Misungwi. Ukishashuka stendi ya Misungwi, unatafuta usafiri, aidha unaweza ukatembea kwa mguu kama afya yako ni nzuri, kwa sababu ni hatua kama ya mita 500 kutoka stendi. Kama kwa usafiri unachukua bodaboda, unamwambia nipeleke kona ya Mitindo. Kabla hujafika kona ya Mitindo kuna Bamzi hapa. Jirani na Bamzi ukiangalia mkono wa kulia, ukiulizia kwa Shabani Jumanne kila mtu anapafahamu, atamuonyesha mwenyeji wa maeneo haya.
Okay.
Ndio. Kwa hali tulivyozungumzia familia ni hali ya chini. Hivyo bado kuna watoto tegemezi wanategemea. Kwa mtu ambaye anaguswa, hasa mashabiki wa Simba au Watanzania wote walioguswa na tukio hili, aweze kuichangia familia kwa ajili ya maendeleo ya familia na watoto katika masomo yao. Nafikiri ndio hilo ombi langu kwa Watanzania.